Waheshimiwa wananchi wa Mpanda na mkoa mzima wa Katavi, Mheshimiwa mwenyekiti wa chama taifa na waheshimiwa viongozi wote, kwa heshima ya muda nitamke tu kwamba itifaki zote nimeziheshimu. Ndugu zangu, nitazungumza nanyi maneno machache ili tutoe nafasi kwa mwenyekiti wa chama na makamu kuzungumza na nyinyi. Ninapozungumza na nyinyi leo, bunge linaendelea na vikao vyake kule Dodoma. Jana kuliwasilishwa bungeni hotuba ya bajeti ya Wizara ya Uchukuzi, Mawasiliano na Ujenzi. Kwa namna ambavyo mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali aliainisha ubadhirifu, ufisadi kwenye ujenzi wa reli ya SGR, kwenye ununuzi wa ndege za serikali, kwenye bandari wa mabilioni ya shilingi na matrilioni ya shilingi. Hakika tulitarajia moto ungewaka bungeni, wabunge kuiwajibisha serikali kwenye wizara hii inayosimamia reli, bandari, ndege na mambo ya namna hiyo. Lakini kwa sababu mbunge wa jimbo hili na wabunge wengine walipewa ubunge wa kupewa na Magufuli mwenda zake, hawafanyi kazi ya kuwasimamia wananchi kule bungeni. Sasa ndugu zangu, hili litupe sababu ya ziada ya kuendelea kudai katiba mpya na tume huru ya uchaguzi. Na kwa sababu hiyo, mimi salamu zangu fupi nitajikita kwenye ajenda ya katiba tu. Pamoja na kuwa natambua mkoa wenu Katavi ni mkoa wa kilimo, asilimia 96 ya wananchi wa Katavi wanaishi kwa kilimo. Tunajua shida mnazozipata kwenye mageti ya kutoza ushuru. Tunajua tabu mnazozipata, sio ushuru wa mazao kwenye mageti tu, hata ukibeba mchele wako, mahindi, ukibeba mpunga ukaenda mashineni, napo kuna tozo, kuna kodi, kuna fedha zinachunwa. Tunajua kuna shida kubwa ya pembejeo katikati ya nchi ambayo ingeweza kuzalisha mbolea, asilimia 71 ya mbolea inatoka nje. Tunajua kwamba chini ya uongozi wa Rais Samia kasi ya ukuaji wa kilimo badala ya kupanda ili kuondolea umaskini wananchi imeporomoka kutoka asilimia 4.9 mpaka 3.9. Ndio maana hali ya vijijini inazidi kuwa ngumu. Tunajua, lakini tunaamini ufumbuzi wa haya ni kuiondoa CCM madarakani, kuweka uongozi mbadala utakaotumikia wananchi. Ndio maana inabidi tujadiliane kuhusu katiba mpya, tume huru ya uchaguzi. Sasa katika bajeti iliyosomwa jana bungeni na ambayo imejadiliwa leo asubuhi, serikali hii imetenga jumla ya shilingi bilioni 300, yani milioni 300,000, sasa na kuwapa kila mwananchi shilingi milioni moja moja, pesa nyingine tena za ununuzi wa ndege. Wakati wametenga pesa za ununuzi wa ndege, hawajaingiza kwenye bunge fedha kwa ajili ya kuendeleza na kukamilisha mchakato wa katiba kwenye bajeti. Sasa naomba tupige kura ya wazi ili salamu ziwafikie kule wabunge Dodoma. Tumeelewana? Sasa kura zitakuwa mbili, kwamba wale wanaounga mkono msimamo wa CCM na Rais Samia wa kutenga bilioni 300 kununua ndege badala ya kutenga pesa kwa ajili ya kukamilisha mchakato wa katiba, wanyooshe mikono. Wanyooshe mikono. Hakuna. Sasa nauliza swali la pili. Narudia swali.
Hoja kwenu kwenye bunge hili la wananchi kwamba hizo bilioni 300 badala ya kununua ndege zielekezwe kwenye kukamilisha kazi ya kupata katiba mpya na tume huru ya uchaguzi kuwanusuru wananchi. Wangapi mnaunga mkono hii hoja? Vidole viwili juu, vidole viwili juu, kwamba hatutaki ndege mpya, tunataka katiba mpya na tume huru ya uchaguzi. Hatutaki ndege mpya, tunataka katiba mpya. Hatutaki ndege mpya, tunataka katiba mpya.